Tanzania unavyoiona hii ina milango, ina mageti. There are gates in every nation. There are spiritual gates. Kuna mageti ya kiroho katika kila nchi na katika kila miji, ya kichawi na ya kishetani. Kwa hiyo kitu chema kinapotaka kuingia katika nchi, kitu chema kile kinazuiwa. Unakuta kuna wamishonari wanatoka labda Uingereza, wanataka kuja kusaidia kanisa. Airport pale kuna kabwana kamoja tu, kenyewe tu hakapendi tu Kristo, kanamuuliza maswali ya kufa mtu, maswali ya kufa mtu. Kibali ni kalinzi kangome. Na hata Tanzania na yenyewe imelindwa tangu wakati wa Mwalimu Nyerere, imelindwa. Nataka niseme vizuri, tangu wakati wa Mwalimu Nyerere imefanya nini kwenye ulimwengu wa roho? Imelindwa kusiwe na mlipuko wa mambo ya Mungu. Ndiyo maana unaona Yeriko ulikuwa ni mji ambao umelindwa kiutawala. Biblia inasema Yeriko ulikuwa umefungwa, hakuna mtu aliyetoka wala kuingia kwa sababu ya hofu ya Wayahudi, walinzi wa lango. Miji yote duniani enzi ya kale. Na ukisoma kwa Biblia hata Yerusalemu na yenyewe ilikuwa imezungukwa na ukuta, ina milango mitatu mashariki, mitatu magharibi, mitatu kaskazini, mitatu kusini, milango mitatu mitatu, umelindwa na mlango. Na unakumbuka vizuri hata malaika walipokuwa wanakwenda Sodoma na Gomora, walipokuwa wanakwenda Sodoma na Gomora, wametoka kwa Abrahamu, wakafika Sodoma na Gomora, wakamkuta kwenye lango. Siku hiyo mlinzi wa lango alikuwa ni Rutu. Alipowaona tu wanaingia, Rutu kwa macho ya rohoni akaona hawa ni watu wa Mungu wanaingia mjini, hawa ni malaika wanaingia mjini. Akamwambia ingieni, ingieni. Akaondoka nao. Siku hiyo kama walinzi wa mlango wangekuwa ni tofauti, wangezuiwa kuingia. Hata kwenye ulimwengu wa roho huko namna hiyo. Kwenye ulimwengu wa roho kila mji unalindwa, kila maisha yanalindwa, kila biashara inalindwa, kila kazi inalindwa. Hao walinzi wanaitwa walinzi wa mlango, gatekeepers. Wanakuwa ni mapepo, wanakuwa ni mashetani ambao wanalinda kwenye ulimwengu wa roho. Prosperity, success yanakuwa yamelindwa kwenye ulimwengu wa rohoni. Ndiyo maana unaweza kuona baraka inakupita wewe inakwenda kwa yule. Kuna walinzi wa ngome wanalinda ngome. Walinzi wa ngome wanaweza kuwa ndani ya mtu. Kuna mtu ambaye ana mapepo yanayoitwa walinzi wa ngome. Aina ya mapepo yanaitwa walinzi wa ngome. Kwa mfano, mapepo yale yanajua kabisa kwa neno la leo litakalotolewa kanisani we utafunguka. Mapepo yanajua kabisa leo kanisani kutakuwa na neno la ajabu, we utafunguka. Yanalinda usifunguke. Ukitaka kwenda kanisani tu, anakuja mgeni. Anakuja mgeni ametoka Tukuyu. Anakwambia basi letu lilizuiwa Morogoro, nimeingia mara hii tu asubuhi, nimetoka Tukuyu. Na unaanza kuhangaika na ni baba mkwe. Lakini mashetani wanajua leo kuna neno la ajabu kanisani. Ni walinzi wa ngome wanajua mzigo ulio ndani yako utafunguka. Wanajua tabu yako itaondoka leo. Inabidi uwe busy na kuanza kumpikia, unampikia, alafu unataka kuondoka, anakuambia sasa unataka kwenda wapi? Nataka kwenda kanisani. Ndio tumefika tu mnaanza kuondoka. Unajua huyu ni mlinzi wa ngome. Kwa kawaida mimi huwa nasema mpikie haraka haraka, mpe chai haraka haraka, mpe maji aoge, mwambie baba tunakwenda kanisani, pumzika tutakukuta, au twende wote. Kumshinda mlinzi wa ngome. Walinzi wa ngome wengine ukifika kanisani tu mahubiri yakianza unasikia kichwa kinaanza kuuma. Kichwa kinaanza kuuma. Unakuwa tamani hapo ulipo tu, jamani niondoke, jamani, jamani niondoke, jamani niondoke. Kumbe mashetani wanajua mwisho kutakuwa na maombi ya kufumua ngome ya kansa, ngome ya ukimwi, ngome ya magonjwa ya moyo iliyo ndani yako. Ni walinzi wa ngome. Watu wengine mahubiri yakianza tu unakujia usingizi wa ajabu. Bullet proof. Kama kuna bullet proof kwa mahubiri ni usingizi. Hata kama moto wake namna gani, usingizi bullet proof. Kumbuka, usipolisikia neno Mwisho wa maombi hutafunguka. Kwa nini? Kuna walinzi wa ngome, unalindwa. Kuna mwingine walinzi wa ngome wako kinywani mwake. Umewekewa mapepo ya kuwajibu watu vibaya ili ulinde usiolewe. Yaani wewe ni mtu wa kufyatuka tu. Umewekewa mashetani kinywani mwako, yaani kila mahali mkianza kuongea unafyatuka ka kitu, wale wakaka walio pale wote wanaangaliana. Wanasema unaweza kumchumbia huyu? Unalindwa yani. Kuna mwingine walinzi wa ngome amelindwa kiasi kwamba akipata safari anaharibu mwenyewe. Walinzi wa ngome ni mashetani maalum. Na kwenye ulimwengu wa roho sasa, Tanzania unavyoiona hii ina milango, ina mageti. There are gates in every nation, there are spiritual gates. Kuna mageti ya kiroho katika kila nchi na katika kila miji, ya kichawi na ya kishetani. Kwa hiyo kitu chema kinapotaka kuingia katika nchi, kitu chema kile kinazuiwa. Unakuta kuna wamishonari wanatoka labda Uingereza, wanataka kuja kusaidia kanisa. Airport pale kuna kabwana kamoja tu, kenyewe tu hakapendi tu Kristo, kanamuuliza maswali ya kufa mtu, maswali ya kufa mtu. Kibali ni kalinzi kangome. Na hata Tanzania na yenyewe imelindwa tangu wakati wa Mwalimu Nyerere, imelindwa. Nataka niseme vizuri, tangu wakati wa Mwalimu Nyerere imefanya nini kwenye ulimwengu wa roho? Imelindwa kusiwe na mlipuko wa mambo ya Mungu. Nataka nikwambie jambo moja, wanaompenda Bwana sema amen. Sema amen. Wakati wa Mwalimu Nyerere Mungu alituinulia watu wawili. Askofu Emmanuel Lazaro ni baba mmoja alitokea kule Uchagani, alikuwa mhubiri si wa kawaida, akihubiri mahali ishara na maajabu zinatokea. Mungu akamuinua mwingine anaitwa Dr. Moses Kulola, mtu wa Mwanza kule, alikuwa akisimama tu kuzungumza ishara zinatokea. Ikatokea sasa Moses Kulola akiwa anapiga Mbeya, Emmanuel Lazaro anapiga Mwanza. Emmanuel Lazaro akiwa anapiga Unguja, Moses Kulola anapiga, nchi kaanza kuwaka moto. Ndicho kipindi hicho ulokole watu wanajificha bado. Ni kipindi ambacho hata kunena kwa lugha watu hawaneni kwa lugha. Akitaka kuomba mpaka aanze kwanza, asante Yesu, oh asante Baba, oh asante Yesu, oh asante. Anaanza kunena sasa, oh, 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 na, ina. Hata ulokole haujakolea vizuri. Wale wakaanza kutandika, huyu anatandika huku, mwingine anatandika huko. Ni yale yale ambayo Kaisari aliyaona kwenye karne ya kwanza. Kaisari kwenye karne ya kwanza aliliona kanisa, akawaona mitume wanahubiri, akasema waliopindua ulimwengu wamefika huku nako. Sasa watu wa usalama wakafanya mpango, tuwagawe hawa watu, wagombane, wadhoofike, wawe wadhaifu, ili upentekoste huu ufe. Wakawagawa, kukatokea ugomvi wa ajabu kati ya watu wa Mungu mpaka watu wakapigana ngumi. Walipowagawa hivi, Mungu akafungua mlango kwa njia nyingine. Kulola akaendelea kuchakaza kivyake, Emmanuel Lazaro akachakaza kivyake, kanisa ndio likatutumuka zaidi. Nataka kukwambia hivi, ukiwagusa watu wa Mungu uangamize, Mungu atafungua mlango wa njia nyingine. Ukiwagusa uwamalize, Mungu atatumia watu wa njia nyingine. Nataka kusema hii ni saa ya ufufuo na uzima. Ufufuo na uzima ni mtu mmoja, wanatembea kama jeshi la pamoja, ni jeshi la mtu mmoja. Wamepewa maagizo na Bwana, wameambiwa watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamenaswa katika mashimo, wameficha katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana okoae, wamekuwa mateka wala hapana anasemaye rudisha. Mungu anasema nitamkanyaga kanyaga yule nyoka wa baharini, yule Lewiathani mwenye kuzongazonga, nami nitakikata kichwa. Nataka kusema kwenye ulimwengu wa roho Tanzania, Mungu anabisha hodi, anasema inukeni enyi walinzi wa Tanzania, mfalme wa utukufu anataka kuingia, anataka ingie Tanzania. Mungu anataka kumiliki kuanzia misingi ya Tanzania, kuta za Tanzania na paa la Tanzania. Kaya bondeni nisikie amen. Walinzi wa Tanzania kwenye ulimwengu wa roho, miguu yao imetepetea, imetepetea.
Lakini wanajua kuna kuhani mmoja anatokea kule Kawe. Ndio maana unaona wana mara wamwite mshenga, mara wamwite hivi, wanaanza kuwa na wasiwasi. Huyu kuhani si wa kawaida, inakuwaje jambo linadaiwa kutokea madhabahuni? Nataka nikwambie kila mtu na majira yake. Haya ni majira ya ufufuo na uzima. Tusipotenda kazi hii, Mungu atainua mtu mwingine na sisi tutaangamia. Yanipasa kuifanya kazi ya Baba kungali bado asubuhi, maana saa yaja asipofanya kazi mtu. Hii ni saa yetu, haya ni majira yetu, huu ni wakati wetu. Songa mbele. Naomba ukae. Hii ni saa yetu, hii ni saa yetu. Nasema kinachosumbua ni majira yetu haya. Unanisikia vizuri? Wewe unayenisikia, Mungu anataka kutumia kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Narudia, Mungu anataka kutumia kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Pengine umefungwa na magonjwa, ninaamuru mizigo ya magonjwa uliofunga funguka kuanzia leo kwa jina la Yesu. Mizigo ya laana ulio nayo funguka kwa jina la Yesu. Askari hawezi kwenda vitani akiwa mgonjwa. Askari hawezi kwenda kupigana akiwa anachechemea. Askari hawezi kwenda kupigana akiwa anakohoa. Askari hawezi kupigana akiwa na kifafa. Askari hawezi kupigana akiwa na magonjwa ya moyo. Askari hawezi kupigana ndoa yake imevunjika. Askari hawezi kupigana akiwa anachechemea. Hii ndiyo saa aliyosema Bwana, nitakurudishia miaka yako iliyoliwa na nzige na madumadu, nawe utajua mimi ndimi Bwana Mungu wako nikuokoaye ili upate faida. Pigie Bwana makofi, haleluya. Amen. Amen. Naomba ukae kidogo. Saa ikifika imefika. Nataka kumalizia. Unakumbuka mimi mkutano wangu ulisimamishwa na polisi Morogoro. Morogoro pale. Nataka kupasua kidogo halafu twende sawa sawa. Nataka kupasua kidogo halafu twende sawa sawa. Morogoro pale palikuwa na mkutano. Wakati tunaendelea na mkutano, tukaitwa na OCD. OCD akasema naomba kuonana na wahubiri. Nikamwambia Pastor Bryson kamuone OCD. Alipokuwa na Pastor Bryson akamwambia wewe ndio Gwajima? Akamwambia mimi ni msaidizi wa Gwajima. Akasema na tunamtaka Gwajima yenyewe, baraza la usalama la wilaya, kamati ya usalama ya wilaya na mkoa wana kikao, wanataka Gwajima wepo. Nikaona ni vema kwenda. Nikaenda na watu wawili watatu. Kaingia mle ndani. Nikakuta pale mkuu wa mgambo, mkuu wa usalama taifa, wote wako pale. Wanasema Gwajima, tunaomba mkutano wako uishie hapa. Wakati nimeshapiga kuanzia Jumatatu mpaka Alhamisi hivi. Uishie hapo. Mimi nikasema mkutano hauishi. Mbele ya macho yao mkutano hauishi. Wakasema kwa nini? Nikasema mlinipa kibali. Nina kibali nimepewa na nyie cha kuhubiri. Nasema Gwajima, samahani. Huu mkutano unaohubiria huwa anahubiria Mwakasege. Tulikupa na wewe kwa sababu Mwakasege huwa anahubiria hapa. Hatukujua wewe sio kama Mwakasege. Sasa kwa sababu Mwakasege ni mhubiri mwenzangu, siwezi kujua kwa nini wanasema mimi sio kama Mwakasege. Nikamwambia kwa nini mimi sio kama Mwakasege? Akasema hatukujua. Nikamwambia sasa sawa sawa, nimekubali kuacha mkutano. Lakini nikamwambia wewe OCD, wewe nitakushtaki, unirudishie gharama zangu, kufunga jukwaa, kuleta watu hapa, gharama za chakula na kila kitu unirudishie. Hivi tulikuwa na watu kadha wa kadha, Simon alikuwepo na wengine. Akasema Gwajima, Gwajima, unataka kuniletea matatizo. OCD, unataka kuniletea matatizo. Akasema jambo hili linatoka mahali, sio mimi, ni Muislamu, sio mimi, linatoka mahali. Nikamwambia wapi? Alikuwepo hapo mkuu wa usalama wa wilaya. Nikamwambia ndio wewe, ndio wewe, wewe ndio umetumwa uzuie mkutano wangu. Unajua.
Akaanza parangana na hangaika hangaika, maana yake ni injili siende. Yule OCD akataka kutoa machozi, anaomba, naomba unisaidie, yaani mimi nimsaidie kwa kuacha mkutano. Baadaye nikashangaa nini kinatokea. Akasema tumepokea taarifa kutoka kwa mkuu wa hospitali ya Morogoro, kuna matatizo. Matatizo gani? Baadaye nikaambiwa sasa kwamba kumbe wakati tukiwa mkutanoni pale tunapoanza kupiga njoo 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 kwenye mochwari Morogoro, kwenye mochwari walikuwa wanasikia kuna kelele kocho kocho, vitu vinazungushwa, vinapigwa, vinazungushwa, vinapelekwa kushoto kulia. Mochwari. Na wangapi mnakumbuka Morogoro tulirudisha msukule mtu ambaye ametoka kuchukua maiti wapi? Hospitali. Sisi tulikuwa tunashambulia tu. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho kulikuwa na jambo linataka kutokea. Nataka nikwambie, unaizoona nchi hizi kuna vitu ukifumua vizuri, ukafumua siku ya kwanza, ukafumua ya pili, ukifika ya tatu ya nne, kuna siku ambayo unafika vimeiva vinataka kufumuka. Wanatokea wenye mamlaka. Acheni jamani. Hawezi kusema ni kwa sababu ya ile. Wanasema bwana, amani jamani, kwa ajili ya kutunza amani jamani. Wanaona kabisa kuna mzigo unataka kutoka mahali. Yaani wanaona kabisa kwamba inataka kufumuka mahali. Kuna vitu katika nchi hii tukienda nchi nzima vitafumuka na macho yako yatatoa machozi na akili yako itashangaa. Misukule wapo, na viongozi wengi wa nchi hii ndio wanaofuga misukule. Niliwahi kusema siku moja kwamba tunaenda nchi yote, tunapiga hapa na pale na pale na pale. Sasa tunataka rais yeyote yeyote atakayesema jamani, injili hubiriwe, Waislamu hubirini, ili mradi mtu asimtukane mwenzake. Kila Waislamu piga piga, si inaitwa injili au ni nini sijui kama Islamu inaitwa injili. Piga unayo, na wao waseme subhanahu wa ta'ala wa baraka, na wao waseme Wakristo na nyie semeni, endeleeni. Tukae uwanjani sasa, na sisi tuingie sasa, tuingie kwenye mji kama Kigoma, tuanze sasa indashakapatarababa, tuingie Tabora, tuingie Katavi, tuingie Sumbawanga, tuingie miji kama Shinyanga, majeshi ya Bwana yaingie pale, tunenee kwenye uwanja kule kama ilivyo desturi yetu, tunasambaa kwenye uwanja, watu wananena, wanatembea mji mzima, wanasema na uteka mji, na fyeka vibwengo vya miji yote. Tukiingia kwenye mji ule inakuwa ni hatari sana. Na nasema hivi, jambo lililobaki ni kila mwanaume na mwanamke anayenisikia, upokee uweza wa Bwana, upokee uponyaji, upokee nguvu za Bwana, uwe mzima, ubarikiwe, uwe na fedha, uolewe, uwe na mume, uwe na watoto, ili sasa baada ya hapo twende mbele, tuipeleke injili ya Yesu na mashetani wote, waganga wa kienyeji. Biblia inasema hakuna uganga juu ya Yakobo wala uchawi juu ya Israeli. Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi aishi. Maana hili linamsema Yezebeli, usimwache aishi. Na kuagiza ewe Yezebeli unayetaka kuongoza nchi ya Tanzania, ninakufyeka kwa jina la Yesu, na kuteketeza kwa jina la Yesu, na kukanyaga kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Amen. Nisikilize vizuri, tena vizuri sana. Hatutegemei tuwe na rais mchungaji. Tunategemea tuwe na rais mwanadamu wa kawaida, lakini mwanadamu huyu atasema injili ihubiriwe. Atakuwa injili haipi mgongo huyo. Lakini kwenye ulimwengu wa roho, mashetani walioshika nchi miaka kwa miaka, na wao wanapambana. Lazima iwezekane, lazima iwezekane, lazima iwezekane. Na kwenye ulimwengu wa roho wanaangalia ni madhabahu ipi ambayo inatengeneza marais. Wanasema ni madhabahu ipi ambayo inatengeneza marais. Madhabahu haimaanishi kanisa. Yani kwenye ulimwengu wa roho nguvu za hawa watu zinatokea wapi? Kwenye ulimwengu wa roho, unajua watu hawajui. Mtu akikushinda kwenye ulimwengu wa roho, hata kama mlegevu kabisa, yaani mlegevu, lakini kwenye ulimwengu wa roho akishakushinda, hata kama hawezi kuongea, anasema jamani asanteni, jamani asanteni. Unajua mambo ya rohoni yanashangaza sana. Kwenye ulimwengu wa roho mtu ukishinda kwenye ulimwengu wa roho, utashinda kwenye ulimwengu wa mwili.
Unaweza kukaona katoto kadogo kwenye ulimwengu wa mwili au kasichana tu, hata kuvaa vizuri hakajavaa, lakini kutana nao kwenye ulimwengu wa roho si kawaida, kana kutoa balu. Lakini ukitoka kwenye ulimwengu wa mwili unasema nyie watoto, nyie watoto msichezee wakubwa. Kadogo, lakini kwenye ulimwengu wa roho kameshiba kama alivyokuwa Daudi. Wao wanene kwenye ulimwengu wa mwili, kenyewe kwenye ulimwengu wa mwili kembamba kadogo. Nikupe kanuni moja kubwa sana kwenye mambo ya rohoni. Kama unataka kujikuta una divine connection na mtu, usimtafute. Narudia tena. If you're looking a connectivity with someone, you are thinking that someone can help your life and you're looking for a connectivity with him or her, but it seems like you can't connect. Just pray for him. Something will happen which will connect you to him. Unataka jamani, na mimi ningempata mkurugenzi na mimi ningepata tenda. Unajua maisha haya, usije ukadanganywa na mtu, usidanganywe eti kwamba omba tu, funga tu. Unamjua nani kule wanakotoa tenda hiyo ya muhimu sana? Unamjua nani kule? Mungu hutumia watu kuwabariki watu. Hebu sema, Mungu hutumia watu kuwabariki watu. Rudia tena, Mungu huwagusa watu kupitia watu. Rudia tena, Mungu huwagusa watu kupitia watu. Unaona Mungu anachofanya sasa unapokuwa unatafuta connectivity na mtu, wewe jaribu kumwombea tu, hata kama ni mchungaji. We piga magoti, nataka mtu huyo tufahamiane, anisaidie. Wewe kila wakati, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai, namleta mikononi mwako Pastor Mwangela, naomba umbariki, umzuie kwa damu ya Yesu. Kwa kadri unapokuwa unamuombea, mnaanza kusogeleana kwenye ulimwengu wa roho. Wewe unaomba tu, mnaanza kusogea kwenye ulimwengu wa roho. Unaomba tu, mnaanza, unashangaa siku moja amepita pale, binti hujambo? Unashangaa, imekuwaje tena? Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho connectivity inaanza. Yule uliyemwombea kwa siku 30, Mungu atasababisha jambo, aungane na biashara yako, aungane na ndoa yako, aungane na kazi yako, aungane na biashara yako na kanisa lako. Ndiyo maana watu wanahisi kwenye ulimwengu wa roho liko jambo linataka kutokea, lakini nakwambia hii ni saa ya Bwana, wala hakuna mwanadamu atakayeweza kuzuia. Naomba upige makelele useme amen. Sema amen. Sema amen. Siku moja niko saluni, jamaa mmoja ananinyoa, afa akapita, akaingia mheshimiwa mwingine akasema, oh bishop uko hapa. Yule ananinyoa akatoa kichwa cha kunyolea, akaniambia wewe ndio fulani, wewe ndio Gwajima. Nikasema bwana. Akasema bwana, akanongoneza, nasikia una pesa za kufa mtu. Na mimi nikamwambia zipo, usiwe na wasiwasi kijana. Unajua kuna wakati mwingine uvumi unakwenda wa jambo ambalo halipo ili kwamba maadui zako wakimbie. Biblia inasema kwamba wakasikia wale wana wa Israeli walipotoka nchi ya ahadi, wakapiga Waamori, wakapiga Wamidiani, wakagawa bahari ya Shamu, chakula kikashuka jangwani, mwamba ukawa maji, chakula kikashuka kutoka mbinguni, nyoka wa moto wakasinyaa. Yale mataifa yaliyo ng'ambo ya mto yaliposikia, yakawa yanaongeza vitu vingine yenyewe tu, yakaanza kukimbia. Wakasema, tumesikia habari za Mungu wenu alivyogawa bahari ya Shamu, mioyo yetu imeyeyuka. Tumesikia habari za Mungu wetu alivyoleta chakula jangwani, mioyo yetu imeyeyuka. Tumesikia habari za Mungu wenu alivyowamaliza nyoka wa moto, mioyo yetu ikayeyuka. Tumesikia habari za Mungu wenu anayeleta maji kutoka ndani ya jiwe, mioyo ikayeyuka. Na waamuru na wao mioyo yao iyeyuke waliposikia habari za Mungu anayerudisha watu, anayefufua watu, mioyo yao imeyeyuka. Ni saa ya kumiliki milango ya adui zako. Watamalaki waendee, usiwaogope, wameshaogopa. Songa mbele, miliki, chukua biashara.
Biashara yako, anza biashara, anza kazi, anza saluni, olewa. Adui waliokupinga usiolewe wameshanyauka, waliokuzuia usisafiri wameshanyauka, waliomwondoa mumeo nyumbani wameshanyauka. Simameni mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana Wamisri mnaowaona wale Wamisri wale hamtawaona tena milele, asema Bwana wa majeshi. Wale Wamisri wale unaowaona wale hautawaona tena. Usiogope sura zao wala wingi wao. Ninawaamuru mashetani wote mlio mahali hapa ambao mmetumwa kuchukua nyoto, kuchukua magonjwa ya watu, nasimama kinyume nanyi kwa jina la Yesu. Na waapisha kila shetani, kila jini, kila mzimu, na kuamuru kwa jina la Yesu, kuanzia sasa ni saa ya Bwana. Mungu yuko mahali hapa, Yesu anatembea mahali hapa, namuona Roho wa Bwana anatembea mahali hapa. Biblia inasema Musa anamwambia Joshua, maneno ya Torati yafunge shingoni mwako, uyatafakari mchana usiku, ukaangalia kutenda sawa sawa na ilivyoandikwa, ndivyo utakavyoifanikisha sana njia yako. Na waamuru watu wa Ufufuo na Uzima, simama na neno, twende mbele, tusonge mbele, njia yetu iko wazi, tumefanikiwa. Kanisa la Tanzania, simama uende mbele, usiogope sura zao, usiogope wingi wao, usiogope majeshi yao, songa mbele kwa jina la Yesu. Hebu kila mtu asimame, hebu simama upige kelele useme amen, amen. Nyumba nzima isike kelele za Bwana. Atakapashapa.
Wewe ni Bwana.
Amen.